Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, tunakukaribisha sana katika parokia yetu ya Mtakatifu Dominiko. Leo kwa namna ya pekee tunao waimarishwa 73 ambao wako mbele yako wakiomba hiyo sakramenti. Na pia baada ya tukio hilo tunao ukumbi wa kisasa kabisa ambao leo ndio tutakuomba uuzindue na uubariki ili tuweze kuutumia kwa maendeleo ya parokia yetu. Kwa hayo tunayo heshima na taadhima kualika utuongoze katika ibada hii. Karibu sana Baba Askofu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu Mwenyezi, mwenye huruma, tunaomba Roho Mtakatifu anapokuja atukamilishe sisi tuwe hekalu la utukufu wake kwa kukaa ndani yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 aya ya 23 hadi 28. Paulo akiisha kukaa Antiokia siku kadha kwa kadha, aliondoka akapita katika nchi ya Galatia na Frigia, mji kwa mji, akawathibitishia wanafunzi. Basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohane tu. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, ndugu wakamhimiza, wakawaandikia wale wanafunzi wamkaribishe. Naye alipofika akawasaidia sana wale waliokwisha kumwamini na neno ya Mungu, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa milele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo. Neno la Bwana.
Enyi watu wote, pigeni makofi, pigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Atawatisha watu wa nchi chini yetu Na mataifa chini ya miguu yetu. Atatutangulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu na mwimbeni, mwimbieni mfalme wetu na mwimbeni.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi mstari wa 7, mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristu, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumwomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mnanipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa watoto wetu hawa 73 watakaopokea sakramenti ya kipaimara. Na tunamshukuru Mungu kwa kazi kiongozwa na yeye kuwalea, kuwafundisha imani Katoliki, na leo wanapokea sakramenti hii ili waweze kuwa maaskari hodari wa kuilinda hii imani waliojifunza na kuifahamu, kuitetea, kuiishi na kuilinda, si peke yao, pamoja na familia zao na pamoja na sisi sote na kanisa kwa ujumla. Ni wajibu wetu sisi kama askari hodari wa Kristo wa kumshuhudia yeye katika maisha yetu, wa kulinda imani yetu, kuipenda imani yetu, kuilinda imani yetu isiingiliwe na mtu yoyote yule tena, na wala isiingiliwe na adui mwovu. Tunaona upande mwingine Paulo anaendelea na kazi yake ya umisionari. Tunaona upande mwingine Apolo anaendelea na kazi ya umisionari. Wote hawa wanamshuhudia Kristo. Apolo ni msomi, Paulo ni msomi, lakini tunapokwenda kwa Apolo tena hapa ni msomi. Tunaambiwa katika somo hili amefaulu kueneza habari njema kwa ufasaha, kuelezea imani ya Kristo mfufuka. Ameeleza vizuri, ameeleza vizuri na anaijua. Lakini kuna kitu ambacho lazima na sisi wenyewe tujifunze kwa Apolo. Anajua vizuri sana imani na anamjua sana Kristo, lakini Lakini yuko tayari kusikiliza wale wenye mang'amuzi makubwa zaidi kuliko yeye, anawasikiliza, anajifunza kwao na anapokea mafundisho haya na anashukuru kufundishwa imani zaidi. Tunaona katika hili ameeleza, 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 lakini wametokea Priscilla na Aquila wanaoelewa zaidi juu ya Yesu na juu ya habari njema na imani hii. Wanamchukua, wanamweka pembeni, yuko tayari kusikiliza. Kwa Priscilla na Aquila wamekuwa ni watu wanaomuongoza na kumpa mang'amuzi zaidi katika kuihubiri habari njema. Hiki ndio ambacho tunaweza tukajifunza kwa Apolo katika safari yetu ya kiroho, kusikiliza wengine, kuangalia wenye mang'amuzi makubwa ambao wanatusaidia, wanataka kanisa libadilike, lifuate maelekeo yao. Sio wao waongoke, sio wao watubu, ila kanisa libadilike, lifuate maelekeo yao. Tunaona katika dunia ya leo na mafundisho ya kanisa yako wazi, maadhimisho ya kanisa yako wazi, kanuni ya imani ambayo kanisa inaiweka iko wazi. Lakini watu wanaweka imani yao. Ukiangalia nguzo zilizo katika kanuni ya imani hiyo, sasa tunasadiki kwa Mungu mmoja, ni muumba huyo, Mungu mmoja huyo, Baba Mwenyezi. Tunasadiki kwa Yesu Kristo mwana wake pekee. Tunasadiki kwa Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Na tunasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Na wakati huo huo tunayo matumaini, tunangojea ufufuko na uzima wa milele. Iko wazi. Ukija katika maadhimisho misa takatifu iko wazi. Kama tunaenda kushiriki na tunaenda kuwa washirika, ili tukishiriki tukawa washirika, tukatangaze tulio shiriki na ushirika wetu kwa watu wengine. Hili linakuwa ni tatizo. Ndio maana tumeona mahangaiko ambayo yanatupata. Yote haya ni kwa sababu ya kukosa masikio ya kusikiliza. Tunaambiwa nini? Tunafundwa nini? Tunaonywa nini cha kufuata katika maisha yetu kama wana wa kanisa? Tunakosa masikio haya. Viongozi wetu wanatueleza, wanatuelekeza vizuri, hili jambo unalolifuata sio zuri. Sisi tunakuwa juu juu katika imani yetu, matokeo yake haina mizizi. Sikiliza wenzetu wanatuambia nini kuhusu imani Katoliki. Kumsikiliza mama kanisa anatufundisha nini katika maisha yetu. Penye utatu, kwenye uzushi, mama kanisa anasema wanangu, tupite njia hii. Hii ndio njia sahihi. Hii njia ndio itakayotupeleka uzimani. Na kwa sababu hiyo tuweze kushikamana na mama kanisa ambaye anatulea sisi na kulea imani yetu. Hili tatizo tunalo, ndio maana mahangaiko mengi katika dunia hata yanatukuta sisi ambayo inabidi tuwe mashahidi wa Yesu. Matokeo yake tunaanza kuabudu watu.
Na matokeo yake tunachanganya imani. Hatuelewi tupo wapi, hatuelewi cha kufanya. Na matokeo yake tunasema tu kwamba si Mungu mmoja, ni Mungu mmoja tu, kwa sababu hiyo Mungu mmoja huyo. Kwa hiyo nikienda kule nikaya sali sali, nikacheza cheza nini na nini, naenda kanisani, naenda kukomunika, sielewi naenda kukomunika nini, sielewi Ekaristi ni nini, lakini sasa naenda kukomunika. Unaelewa unachokomunika? Unaelewa imani yako? Wengi tumepoteza mwelekeo. Wengi tumepoteza mwelekeo. Hatujui tena imani yetu. Na ndio maana tumeambatana na vitu vya dunia hii. Mara nyingi tunasema kwamba imani yetu hii tusipoilisha na tusipoirutubisha inanyauka. Na ndio yanayotupata. Tunakuwa wavivu wa kusoma maandiko matakatifu. Tunakuwa wavivu wa kusoma makala ya kiroho. Tunakuwa wepesi wa kusoma hadithi. Na matokeo yake tunakuwa ni wanasiasa, na siasa yetu tunaiweka kanisani. Na ndio maana tunaweza tukaweka mgomo, tunaweza tukafanya chochote, tunaweza tukashambulia, tunaweza tukatukana kanisani, tunaweza tukashambulia mwenzetu, tunaweza tukazomea sura na mfano wa Mungu. Hatujui tena kwamba huyu ni sura na mfano wa Mungu. Na tunachoangalia ubinafsi umetutawala, na hili ni tatizo katika maisha yetu. Hatuelimishani tena, hatufundishani tena, kwa sababu tumekosa masikio, masikio ya kiroho. Na hili ni tatizo kubwa linalotuendesha katika maisha yetu ya leo. Nani tumsikilize leo? Tunamsikiliza mama kanisa, lakini vile vile tunasikiliza familia. Inatuambia nini familia? Kwa nini watoto wote hawa ni wavuta bangi kwenye familia yangu? Lazima nijiulize, kwa nini? Kwa nini watoto hawa ni wakaidi? Tatizo lipo wapi? Mbona hakuna maadili? Mbona hakuna heshima? Mbona hatuheshimiani? Tatizo lipo wapi? Hiyo wala. Na wakati wengine na sisi wenyewe tunaingia huko huko kwenye mkumbo huo. Matokeo yake hatuundi familia ya Kikristo. Tunaambiwa katika Injili ya leo vizuri kabisa, na Yesu anatueleza, ombeni lolote kwa jina langu mtapata. Maneno hayo, na anashangaa mpaka sasa tujaomba. Na ndio maana tumekuwa na huzuni wakati wote. Ndio maana hatuelewi cha kufanya. Ndio maana tunaelekea kukanyaga mafuta. Hatujaomba lolote kwa Yesu, kupitia Yesu. Na ndio maana furaha yetu si kamili. Wakati mwingine hatujui kuomba. Na kwa sababu ya kuto kujua kuomba linakuwa ni tatizo katika maisha. Sala zetu ni za kukurupusha. Tumejaa mawazo mengi yanayotuvuta huku na huku. Hili ni tatizo, na ndio maana hawa watoto wetu hawa leo hii wanapata sakramenti ya kipaimara. Ukiwauliza, vipi furaha yenu imetimia? Ndiyo. Kwa nini? Pengine kwa sababu kuna pilau leo, kwa sababu ametuandalia zawadi nzuri, shati au nguo nzuri. Lakini ndio lengo la kipaimara? Na sio lengo la kipaimara. Hawa watoto hawa Wanahitaji wajifunze imani Katoliki, na ndio maana wanapata kipaimara. Hawa waimarike, wawe kweli, waimarike katika imani hii na waiweke katika matendo imani hii. Na wanapoiweka katika matendo imani hii, wataiishi katika familia zao, wataiishi katika mitaa yao, wataiishi kule wanakosoma mashuleni. Ndio maana yake. Sio wale mtakula utakwisha watoto, pilau hizo zitakwisha leo. Lakini mzazi ambaye anaelewa vizuri imani atakupa zawadi Biblia, atahakikisha na katekisimu, atahakikisha kwamba makala ya kiroho unasoma wewe mtoto, atahakikisha wewe mtoto unajua kusali, na atahakikisha yeye mwenyewe si mchumba sugu, na kwa sababu hiyo atakuwa mfano kwako. Atahakikisha yuko mstari wa mbele, twende kwenye jumuiya mtoto, kasali jumuiya. Atakwambia mtoto usije ukafakamia chakula bila sala. Atakwambia hivi, atakwambia uwe jasiri katika imani yako, na hivi huwezi kusali popote. Na kwa sababu hiyo hata kupeleka kukanyaga mafuta, hata kudanganya kwamba kesho wewe utapata muujiza, hata kuambia wewe kwamba imani yako ni ya uvivu, kwamba leo nataka kuwa tajiri, kwa nikakanyage mafuta mimi niweze kupata mamilioni. Kuna Mungu wa mtindo huu, Mungu wa mtindo huu ambao wewe ufanye kazi, unakaa kijiweni kwa mfano pale, wewe kubishana tu kuhusu magari. Hii ni Prado bwana, hiyo sio Prado, hii ni Costa. Toka asubuhi mpaka jioni unataka wewe uwe tajiri. Tajiri utapata vipi? Fanya kazi na usali, na baada ya kusali lazima ujue kwamba Mungu anakujibu kwa namna nyingi, pengine kwa sababu wewe si msikivu, usikilizi vizuri sauti ya Mungu anayeongea na wewe na anakujibu. Angalia huyu mpaka wanamshangaa, hivi ni Mkatoliki huyu? Tukanana na matusi ya nguoni hapo mbele ya watoto. Angalia huyu, ukifika jioni mziki wa ambao hauna nota usiku Oh, shakatuka hivi nyuki wameingia kwenye nyumba ile, kumbe ni watu wanatukana. Ikifika saa moja tu. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Ndio maana tunaambiwa na wakati wa somo la pili na umoja linatuelezea umoja. Somo la pili linatuelezea umoja. Na umoja unaletwa na upendo. Ukisoma Injili ya Yohane ni sura ya 13 aya 34 na 35 hivi, Yesu anatuambia amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Upendo unaleta umoja, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo, na Mungu ni mmoja. Mungu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu huyu ambaye ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu huyu ni familia, na sisi familia ni sura na mfano wake. Na ndio maana nasema kwamba vipawa hivi tulivyo navyo, vipaji mbalimbali tulivyo navyo, lazima tuvitumie kwa ajili ya kutajirisha familia hii ya Mungu, si kwa majivuno, si kwa kiburi, bali kwa ajili ya utajiri wa familia ya Mungu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni hivyo tu. Watoto, mko tayari kupata sakramenti ya kipaimara? Mmejifunza vizuri?
Mnasoma maandiko matakatifu? Mnasoma peke yenu na wazazi? Mna wazazi? Mnasoma na wazazi? Wanaosoma na wazazi wanyoshe mikono. Na ukumbuke, ukikosa swali unionyeshe mzazi wake, naenda kumuuliza swali hilo ambalo umekosa wewe la Biblia, ila jibu kwa sababu mnasoma naye, sio? Kama kweli mnasoma nao, lakini kama msoma afadhali ukae kimya. Wanaosoma na wazazi wanyoshe mikono. Hamna mtu. Nimeshawaona. Nimeshawaona, naona mnasoma peke yenu na wazazi. Peke yenu eh? Wazazi wavivu eh? Ni wavivu eh? Haya, mmoja niambie aliyesoma Biblia. Nani anasoma Biblia? Amewahi kusoma Biblia? Nyosha mkono. Aliyewahi kusoma Biblia nyosha mkono. Kwa mnaijua Biblia ni nini? Mnaijua? Eh? Nani amewahi kusoma Biblia? Amesoma nini? Walau nianzie hapo. Ulichosoma dada. Simama kabisa. Wazazi wakuone na wazazi wako ambao hawasomi na wewe unasoma peke yako. Wazazi wa mtoto huyu, acheni uvivu.
Zaburi ya 16 mstari wa kwanza inasema, Ee Bwana unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Haya, asante sana eh. Makofi wanaopiga wazazi, manake na nyinyi msome maandiko matakatifu na watoto. Sio kama msomi, lakini mnawaacha watoto wenyewe wanasoma. Haya, mwingine.
Injili ya Yohane sura 14 aya ya kwanza nayo inasema, mkinipenda mimi mtazishika amri zangu.
Aha, ongea. Haya, naomba swali dogo eh. Mnafahamu Agano la Kale? Kwanza Biblia imegawanyika katika sehemu ngapi? Tajeni wote. Moja. Aha. Haya. Swali dogo katika hilo tena. Kitabu cha mwanzo kabisa cha Biblia kinaitwaje?
Kitabu cha kwanza kinaitwa Mwanzo na kitabu cha mwisho kinaitwa Ufunuo wa Yohana.
Nitajie waamuzi wawili katika Agano la Kale. Waamuzi wawili katika Agano la Kale.
Petro na Yohana.
Na wewe Agano la Kale naongelea mimi. Eh? Haya, labda huku.
Gideoni na Samsoni.
Sasa na niambie, wakati Yesu anafufuka kulikuwa na mitume wangapi?
11.
Kwa nini?
Kwa sababu Yuda Iskariote alijinyonga.
Nani aliyechukua nafasi ya Yuda Iskariote? Nani aliyechukua nafasi ya Yuda Iskariote? Baada kuambiwa anaitwa nani?
Matias.
Anaitwa Matias. Okay. Misa ina sehemu kuu ngapi? Zitaje. Moja. Aha. Haya, hiyo mnaifahamu. Kuna mababa watakatifu wangapi katika kanisa? Aha.
Na mapapa wawili.
Kuna mababa wa mmoja anaitwa nani?
Papa Francisco.
Papa Francisco. Mwingine
Benedikto wa 16.
Benedikto wa 16. Anayeongoza kanisa ni Papa nani?
Taja wote. Agano Jipya. Sawa eh? Agano Jipya limegawanyika katika Injili, nyaraka, vitabu. Sawa eh? Mmenielewa ninavyogawa eh? Kuna Injili, kuna nyaraka, kuna vitabu. Kuna Injili ngapi?
Injili moja, waandishi wanne.
Injili moja, waandishi wanne. Unawafahamu hao waandishi hao?
Ndiyo.
Wataji.
Mwinjilisti wa kwanza Mathayo, wa pili Marko, wa tatu Luka, wa nne Yohane.
Aha. Okay. Mnafikiri mmefaulu? Tuendelee. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tutasimama tukiri imani pamoja na watoto wetu hawa ambao watapata kipaimara. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki wa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Hiyo ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watee Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simame tuweze kupeleka maombi yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, na wale walioandaliwa kwa ajili ya maombi tuwe tayari. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Tuwaombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristu Bwana kwa mwenendo wao. Ee Bwana, uliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Stefano Musomba na Henry Mchamungu na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. Ee Bwana, waombee watu wote ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana muumba wetu ni Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tuufuate ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ee Bwana.
E Bwana, umewapaka mafuta Wakristo hawa kwa Roho Mtakatifu na kuwaulisha sakramenti ya mwanao. E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, kataka hao mitume na wanamiezi wao wawape waamini hao Roho Mtakatifu. Usikilize kwa wema sala yetu, tujalie kile ulichokitenda wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema yako maombi yetu sisi watumishi wako, pia utujalie tufanane na mwanao, tuzidi kumshuhudia siku zote, tuushiriki ule ukumbusho wa ukombozi wake, kwa maana Yesu Kristo mwenyewe ametustahilisha Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliwafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha wote kwa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya malaika wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase. Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku Ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Dominiko msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu apate amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha kanisa lako katika imani na mapendo linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na maaskofu wasaidizi Askofu Stefano Nchomba na Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote na waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Tusikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyofika hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana, umewapaka mafuta wa Kristo hawa kwa Roho Mtakatifu na kuwarisha sakramenti ya mwanao. Uendelee kuwajalia neema zako siku zote, wapate kuwashinda maadui wao wote. Walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao, na kwa matendo yao ya upendo wasaidie kulistawisha duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mpo? Na leo mmefanywa, alafu leo mmepigwa maswali mpaka wengine akatoka jasho.
Hongereni kwa kupata sakramenti ya kipaimara. Mmefurahi? Basi hongera tena. Wanakwaya hongereni vile vile, mmeimba vizuri. Hii ni kwaya inaitwaje hiyo kwaya? Inaitwaje? Kwa kata parokia. Ah, kwaya ngapi humu? Eh? Hawa watu hawa watano. Hao wengine wametegea. Mpeleke salamu, sio vizuri. Ni wito huu. Ni wito inabidi mimi nifikiri kama ni kwaya tano ilibidi mwe mmejaa eneo lote.
Sasa baada ya Baba Askofu kutupa baraka, tutatoka kwa maandamano. Watumishi watatangulia, aliyeshika cheteso na msalaba.
Haya, tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya ninyi kuwa wanaye wateule mlipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde kwa upendo wake wa kibaba. Awabariki mwanaye wa pekee aliyeahidi kwamba Roho wa kweli atadumu kukaa katika kanisa, na pia waimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo katika mioyo ya wafuasi. Nanyi mliokusanyika hapa awafikishe pamoja bila dhambi kwenye furaha ya ufalme wa Mungu. Na awabariki